Wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Jina langu ni Neema Yohana. Na miongoni mwa magazeti yaliyotufikia hapa studio leo tunalo gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na tukianza na gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari za kurasa za mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni posho za mafunzo polisi za zua jambo. Posho za mafunzo polisi za zua jambo. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni auhueni ya mswada wa habari. Bunge limepitisha marekebisho ya mswada huo huku baadhi ya vifungu vikibadilishwa. Hata hivyo, wadau wa habari nchini wametaka hatua zaidi, wakikumbushia ahadi za Rais Samia kwa wanahabari. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ule ukurasa wa 3. Na habari nyingine ni Mahakama ya Afrika yazuia wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ule ukurasa wa 4. Na gazeti la Mwananchi linatupa nafasi ya kuangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa habari za kurasa za mbele. Habari ambayo imepewa kipaumbele ni Samia azuia chakula kuuzwa nje ya nchi. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ule ukurasa wa 2. Na habari nyingine ni wadau habari waona nuru mswada wa sheria yao. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ule ukurasa wa 3. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni LHRC yataka mapitio ya mkataba bandari. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Na gazeti la Nipashe linatupa nafasi ya kuangazia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uhakika kwa habari za kurasa za mbele. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Zanzibar Leo ni Dr. Mwinyi aishukuru Korea ni katika kusaidia maendeleo, alikwa kongamano uchumi wa bluu. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni uhakiki wa wanufaika NHIF waleta maumivu. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine ni Othman atoa ufumbuzi mzozo wa msitu Shumba. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Na gazeti la Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kuangazia gazeti la Mwanaspoti kata Q ya michezo na burudani ambalo linatueleza habari za michezo. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti kata Q ya michezo na burudani ni Simba mpya Goma limewaka, wakubaki na kusepa wapya ni hawa. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni Morrison awapa Kaizer siri za Nabi, ataja sababu tatu na wasauzi waweka mzigo wa kufuru. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni Azam FC yasafisha benchi lao. Ndani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Na gazeti la Mwanaspoti linatupa nafasi ya kuangazia habari zile ambazo zimeandikwa kwa kurasa za nyuma ambazo zinaeleza habari za michezo. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti kwa kurasa za nyuma, habari ambayo imepewa kipaumbele ni Joviko awapiga bao Federer na Nadal. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele imeandikwa kwamba mambo fresh, imeandikwa hivyo katika gazeti la Mwanaspoti. Na tukiangazia katika gazeti la Zanzibar Leo kwa habari za kurasa za nyuma, habari ambayo imepewa kipaumbele ni Yanga yang'ara tuzo za ligi kuu. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni Waziri Tabia asema wizara kushirikiana na Zabesa. Na habari nyingine ni uchaguzi ZFF Julai 8. Na gazeti la Zanzibar Leo linatupa nafasi pia ya kuangazia katika kurasa za nyuma kwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari za michezo limeandika kwamba Yanga yatoa msimamo wake kwa Mayele na Nabi. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe kwa habari za michezo ni mashindano ya CAF ya mpasua kichwa Robertinho.
Na gazeti la Nipashe pia linatupa nafasi ya kutamatisha na habari za kurasa za nyuma katika gazeti la Mwananchi kwa kurasa za nyuma, ambapo limeandika kwamba Yanga kimataifa zaidi. Na habari nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwananchi ni Saido na Mayele hadi kwenye tuzo. Na nikujuze tu mtazamaji kwamba tulikuwa na magazeti manne, tulikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, tulikuwa na gazeti la Zanzibar Leo, tulikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na kufikia hapa hatuna la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kipindi cha Jahara. Ulikuwa nami Neema Yohana na kwaheri.